Yes, bana, kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amekizungumzia kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kuvaana na Yanga na kutoa utabiri wa kikosi ambacho kitaanza, lakini amewahakikishia wana Simba kwamba kuna wachezaji watatu ambao basically lazima waanze kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia akimtaja Morrison kama anaweza kuanzia bench kutokana na mwalimu ambavyo atakuja na game plan. Sasa Manara mwenyewe ukimsikiliza kwenye kikosi ambacho amekisema, amewataja Larry, Miquissone pamoja na Chama. Hebu tumsikie mwenyewe akiwataja na jinsi ambavyo Simba inakwenda kuwakabili Dar es Salaam Young Africans.
Uliokamilika zaidi kuwahi kutokea Tanzania. Hawa wataufanya mchezo wa kesho uwe tofauti, na ndio balaa kubwa litakapoanza. Balaa kubwa ni la hawa utatu. Aidha uchague mdili na Chama, mdili na Miquissone au Bwalya. Utatu ni balaa kubwa. Sio kawaida kuwa na watu watatu wenye kiwango kile. Unajua, kwa hiyo watauleta utofauti wa mchezo wake.
Yes, hiyo ilikuwa ni predicted lineup kwa upande wa front three ya Simba, yani wale viungo watatu wa juu ambao watacheza katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo amewahakikishia wana Simba kwamba Larry Bwalya, Chama pamoja na Miquissone wanakuwa na asilimia kubwa zaidi ya 90 za kuanza katika kikosi ambacho kitakabiliana na Dar es Salaam Young Africans. Lakini kumekuwa na mjadala wa Bernard Morrison kutokana na kiwango ambacho alikionyesha kwenye mchezo wake wa mwisho, lakini pia hata mazoezini ameonekana kuwa ni moto wa kuotea mbali na akiitaka mechi hiyo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kuhusiana na swala la Morrison, Manara akasema
Wako katika piki yao, na Bwalya yuko katika piki yake. Nje na mtu namwanzishia nje, sio maana nawaambia kabisa mjipangie nje. Morrison anakuja dakika zake 30 tu. Dakika 30 za Morrison ni dakika 300 za Nchimbi. Dakika 30 za Morrison ni dakika 300 za Nchimbi, brother.
Yes, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo Manara alimzungumzia Morrison kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo inawezekana predicted lineup ya Simba ikawa kutokana na jinsi ambavyo Manara amezungumza, ama mwalimu Didi Gomes da Rosa anaweza akaja tofauti na hiki ambacho amekizungumza Haji Manara. Yote inawezekana kwa sababu tunaweza tukazungumza sasa hivi mchezaji akapata akashindwa kucheza katika mchezo, tunaweza tukazungumza, lakini yule ambaye alisema atakuwa nje akaweza akaingizwa kwenye kikosi. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, lakini kama tunavyojua, wakati wiki nzima kumekuwa na pressure juu ya mwamuzi, yani referee ambaye anaitwa Mwandembwa kutokea mkoani Arusha, na taarifa zilikuwa zinadai pande zote mbili wamekuwa wakimng'ang'ania huku na huku. Kuna taarifa kwamba GSM walienda kumchukua akapelekwa kusikojulikana na hari ya nyeusi. Kuna taarifa kwamba Haji Manara aliweza kumwalika futari na vitu vingine kama hivyo. Sasa Manara ameweza kulizungumzia hivyo na kuwataka wana Simba waamini hiki ambacho anakisema. Tumsikie Manara akizungumza suala la mwamuzi.
Mmoja juzi aliandika nimemwalika futari. Cheka kweli, hata kumjua simjui maskini. Na pressure zinatoka pande zote mbili. Mimi niwaombe washabiki wa mpira wa pande zote mbili. Sisi wakati mwingine wasemaji lazima tusemee hili ili kuepusha maafa. Ikitokea bahati mbaya refa akafanya maamuzi hayakukufurahisha, au unaona makosa ya kibinadamu, au hata kama makosa sio, unaona hili kosa kawapendelea hawa, usifanye hasira, usitumie jambo lolote ambalo linaweza likaleta maafa kwa mwamuzi, kwa washabiki wenzio, kwa uwanja, kwa kila kitu.
Makosa ya kibinadamu.
Mpira huu mwisho wa siku ni burudani. Hii tunatamba, tunafanya nini, lakini mwisho wa siku lazima mmoja ashinde, mmoja afungwe. Hizi tambo zetu zisifanye kwamba ndio iwe. Maana mechi kwanza kwetu sisi, kwa mfano Simba, mimi sio kun fayakun.
Hii sio kwako wewe, sio.
Sio kun fayakun. Yaani mimi kun fayakun na Yanga. Kun fayakun mimi na Kaizer Chiefs. Tarehe 22 hapa ndio utanijua. Lakini hii ya Yanga mimi shekhe, nikitokea bahati mbaya nikipoteza,
Lakini Aji katika miaka ya nyuma hizi dabi zilikuwa zinasimama kweli kwenye misingi ya watani wa jadi. Lakini katika miaka ya hivi karibuni, hasa baada ya kuingia mambo ya wasemaji wa timu na nini, umeona bwana, imekuja sasa hivi imeonekana kumefikia sasa kama vile usiseme upinzani, sijui uadui, sasa unataka kuwa uadui wa jadi.
na kwa sababu ya ushamba. Unajua, ngoja nikwambie.
Lakini ngoja basi aje nimalizie. Lakini inaonekana ni nyinyi wasemaji ndio mnasababisha kauli za chuki zinazoingia kwa mashabiki, kuwafanya mashabiki wajione sasa ni maadui, sio wapinzani wa jadi.
Sasa mimi nikuulize swali Alice.
Haya, kwa mfano mimi nimekaa hapa na dakika kama 20. Wewe umesikia kauli ambayo inaweza kusababisha chuki. Kama sio wewe mkuu mwenyewe tu uwe na rundo lako la maoni.
Kuna majina mnapeana pengine yaje yanakera mengine ya ajabu.
Bwana, zamani si unajua afadhali sasa hivi kuna majina ninapetana mikia utopolo. Bwana, mimi nakuwa majina tuliokuwa. Hivi unajua kulikuwa na utani mbaya, kuna mechi moja pale Uhuru. Wakati wote wasemaji hatupo. Walichukua zile wanazovaa kina dada. Zikamwa shekhe, wakati ule utani ule kulikuwa na wasemaji. Tusionewe generation hii. Mimi nadhani sasa hivi kilichopo ni nini? Tofauti ya sasa hivi mpira umevamiwa na wageni. Na kwa sababu sisi, hasa mimi, niseme mimi, nimeleta kizazi kipya kwenye mpira ambacho hakijui chochote. Hiki kimeingia kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Hawa wamependa Simba Yanga kwa sababu ya mitandao ya kijamii.
Mtandao.
Maneno yangu yamefanya waingizi waliokuwemo, wasiotakiwa kuwemo, nao wamependa mpira.
Unasoko.
Hao ndio wanatuletea tabu. Ndio kidogo wanatokana, ndio kidogo wanapiga watu. Shekhe, kitu gani hivi? Ninguze swali. Serikali hii sasa hivi anaongoza Mama Samia, TFF, Baraza la Michezo, kurugenzi, usalama, polisi, wasione kwamba huyu Haji anachokisema anasababisha chuki na kwenye jamii.
Mchochezi unaweza.
Mchochezi, yani wasione, aone mshabiki wa mtaani. Ni vitu vya uoga uoga. Unajua mimi shida yangu, ngoja nikwambie, wanaposema wasemaji wamesababisha, wanashindwa tu kusema Haji amesababisha. Wanaambia mimi, afu mimi nauliza kesi, mtajie neno moja lilosababisha chuki. Ni kwamba mimi sema nachoma kwenye sindano mule mule. Na nikwambie kitu Alex, niliweka moyoni. Mimi nina kisasi.
Hiyo kitu. Hiyo kisasi.
Yaani mimi niliweka toka hawa wanacheza. Mimi nilikuwa, yani maumivu waliokuwa wanapata Simba, nilisema ipo siku nitapata nafasi ya kuwa kiongozi wa Simba. Tulidhulumiwa sana, tulionewa sana nchi hii. Simba walikuwa hawana haki ya kuwatania Yanga, ila Yanga wana haki ya kuwatania Simba. Mimi nikafanya revolution, nikasema no, Simba Yanga wote wako at par. Yanga kama wanawatania Simba na Simba watanieni. Nimewapa jeuri washabiki wa Simba. Hiyo inawafanya watu wa Yanga baadhi yao wanichukie. Lakini kiukweli sijaletisha chuki kwa sababu serikali isingeniacha. CCM nani Magufuli nani Mama Samia sio mama yangu, IGP Sirro sio baba yangu, wangenifunga muda mrefu. Sileteshi chuki, mimi naleta uchangamfu, hamasa kwenye mpira. Lakini baadhi ya washabiki kwa kuwa hawawezi yale maneno yangu, mimi nina maneno ya mjini sana unajua.
Maneno yako yanaumiza sana, yanachoma, eh?
Born town, alafu mimi unajua nachoma mule mule kama pasi. Kwa ile mgeni anachuchu chuki ipi? Wewe ndio ufanye uone chuki kuliko IGP Sirro au usalama wa taifa afande diwani. Wewe ndio uone mimi nafanya chuki. Wao si ungekuwa ushanitia mkononi au washaniita bana Haji, hebu acha. Kwanza wenyewe wanafurahia. Hapa nilipo nikimaliza utakuta ni message ya viongozi safi sana.
Bwana Kiemba, labda una swali kwa Haji kabla tujaachana naye, una swali kwa Haji?
Mimi nataka nani kwa wakati mimi nacheza kulikuwa inapofikia mechi kama hii kulikuwa kuna kauli mbiu ya timu ilikuwa inasema sisi kufungwa na Yanga ni mpaka tuamue. Sijui kama sasa hivi inaendelea au mmebadilisha slogan.
Nilikuwa sasa hivi nazungumza na coach Matola kabla ya kuja huku. Na nataka kusikia kauli ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho na nini. Na akazungumza na Magori ambaye nao alikuwepo kule jioni. Kwanza spirit iko juu sana kwenye camp. Lakini wachezaji wametulia. Yaani kila mchezaji anaitaka hii mechi. Sijajua exactly wanakwenda na kauli gani, lakini wanajua, wachezaji wetu wanajua fungwa mechi yoyote ile watu wanaweza kuvumilia. Kwa mechi ya kesho na ubora wa kikosi chetu, nocho kihofu, wachezaji watabebeshwa lawama. Yaani unajua Yanga kesho kufungwa hakuna mtu atakayebebesha lawama wachezaji wa Simba. Huruma ninaoonea wachezaji wetu upande wa Simba wakifungwa, hata kama ni sehemu ya mchezo, kama ninavyosema, washabiki wetu hiyo mimi ndio na huruma yangu. Kwa hiyo nadhani wanajua umuhimu wa mechi ya kesho, na tumwaambia tunakwenda kucheza na Kaizer Chiefs, mechi muhimu sana, ina pesa nyingi sana, ina heshima kubwa kwenu, lakini yale ni mauzo ya nakala, gazeti lenyewe ni kesho. Yaani maana
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.